Kijiji chake cha Managa. Mwenyekiti, karibu sana, na moja kwa moja ukianza kwa kujitambulisha, alafu tupeleke moja kwa moja katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, hususan katika kijiji chako cha Managa. Karibu sana.
Asante sana mwandishi wa habari. Kwanza kwa majina naitwa Ezekiel Gwaidimi Tanka, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Managa. Na kama hapo awali ulivyosema kwamba kijiji cha Managa kiko halmashauri ya wilaya ya Babati vijijini. Kijiji cha Managa hivi karibuni mimi ndo nilisoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini binafsi kwanza ni kushukuru na niwashukuru waandishi wa habari kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya, kwanza kuwahabarisha umma kwa yale ambaye serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye inatekeleza kwenye vijiji vyetu. Nyie mmekuwa wadau sana wazuri wa kuhabarisha umma kazi nzuri ambaye Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa anafanya kwenye nchi yetu. Lakini nishukuru sana pia serikali yangu ya kijiji kwa ushirikiano wao. Juzi tumesoma utekelezaji wa ilani ya CCM. Na kwa mwaka huu miradi ambayo tumetekeleza ni miradi mitatu. Ni ujenzi wa choo cha wasichana yenye matundu 8 na ujenzi wa choo cha wavulana yenye matundu 6 na ujenzi wa choo cha walimu yenye matundu 3. Jumla matundu 17, na mradi huo umekamilika 100% na wanafunzi pamoja na walimu wameanza kutumia na kupata huduma hiyo kwenye hivyo vyoo. Lakini jambo lingine mimi ambalo nilikuwa nataka niwaambie Watanzania, hizi miradi ambazo zinatekelezwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mara nyingi wengi wanamponda sana mama, na wakisema kwamba hakuna kazi ambayo naziona mama anafanya. Labda mimi nitoe wito kwa wale watu ambao wanaona kwamba labda mama hafanyi kazi, waje watuulize si wenye vitu wa vijiji. So miradi yote ambayo inatekelezwa kwenye nchi inatekelezwa kwenye ngazi ya kijiji. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kijiji ni mshuhuda wa kazi za mama ambazo anazifanya kwenye vijiji vyetu. Kwa mfano, choo iliyojengwa kwenye kijiji changu ni vyoo vya kisasa vya kudumu. Na hata hivi kazi ambaye mama ameifanya ni kuokoa Watanzania. Amewaokoaje Watanzania? Labda hili niliweke sawa. Mara nyingi watu tunaweza kuanza tu kulaumu lakini pasipo kujua. Mara nyingi miradi yote ambayo tunatekeleza kwenye vijiji sisi, miradi ile lazima tuwachangishe wananchi. Kwa hiyo mwananchi badala afanye na kazi au miradi ya nyumbani kwake, mara nyingi wanajenga miundombinu ya serikali. Lakini kwa huyu mama, rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan, imekuwa tofauti. Choo kile ambacho kimejengwa kwangu kwenye kijiji changu cha Managa kimegharimu sio chini ya milioni 58. Kwa kaya za wakazi, kaya yenye uwezo wa kuchanga michango kwenye kijiji, nikigawa huo mchango tu kwa wananchi, kila mwananchi anapaswa kuchangia sio chini ya 400,000, kaya moja sio chini ya 400,000. Alafu mtu mmoja tu aje aseme kwamba mama hafanyi kazi, waje watuulize sisi, tuje tuwaambie kwamba mama anafanya kazi. Na kama wanasema ni miradi ya mjini, labda mama anatekeleza miradi ya mjini, waje watuone na huku vijijini mama amefika.
Na mwenyekiti, katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwepo madarakani, imeonekana kuna mambo mengi ambayo yamefanyika kote nchini. Sasa Ukijikita wewe ambaye umekuwa ni mwenyekiti kwa muda sasa na umekuwa ni mwenyekiti kwa kipindi chote hichi ambacho mama yuko madarakani, pengine kwa kijiji chako mmenufaika vipi na miaka hii mitatu ya uwepo wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani, hususan katika masuala mazima ya miradi ya maendeleo?
Binafsi mimi nirudie tena kwamba Watanzania wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kabla hujamlaumu mtu, mfahamu huyo mtu kwa kina. Awali nilishasema kwamba kwa wale ambao hawaamini kwamba mama amefanya kazi ndani ya hiyo miaka mitatu,